Ni mwendelezo wa tukio la kifo cha kijana Enos Bahati, mkazi wa kijiji cha Muganza, kuzua taharuki na kupelekea kuchoma kituo cha polisi cha Muganza wilayani Chato mkoani Geita. Familia imeiangukia serikali katika kutafuta haki ya mtoto wao, huku mama wa kijana huyo aitwaye Berita John akisema mwanaye hakuwahi kuwa na changamoto yoyote ya kiafya. Akisimulia mara baada ya kupokea taarifa za msiba wa mtoto wake, amesema taarifa hiyo aliipokea wakati akiwa jikoni anapika kutoka kwa jirani yake, ambapo jirani yake huyo alimwambia kuhusu mwanaye kukamatwa tayari na alikuwa ameshafikishwa katika kituo hicho kilichochomwa moto na wananchi wenye hasira kali.
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu jioni muda wa saa 2 za usiku. Nilikuwa jikoni ninapika, akaja jirani yangu, mama wa pale karibu tu na mimi. Akaja akaniambiaje, "Mama Ibra, una habari gani?" Akasema mimi sina habari yoyote. Akaniambia, ila nimemwona mwanao Enosi, nimemwona kituoni, nimemwona wakimuweka ndani, wamemkamata rukusi, wanamsukumia ndani. Alifika pale mlangoni akakamata mlangoni, kwa baadaye wakamsukuma wakampeleka humo. Nikaona aliyekuwa anamsukuma akarudi, naona wamemweka ndani. Muda kidogo nikaona vijana watatu wana mifuko za samaki, sijui. Nikamuuliza tatizo ni nini? Akasema na mimi sijui, labda ni zile samaki wamemkamata anazo, maana alikuwa anaendesha nini boda boda, pengine alikuwa anaendesha gari la tajiri mmoja. Nikazani wamemkamata na samaki, nikarara. Kulipo kucha asubuhi, nikasema nifue kwanza haya manguo, nikimaliza nitaenda wapi? Kituoni. Nikaroweka lishuka moja hapo, nikaanza kufua. Muda kidogo akaja Mwenga, mke wa marehemu sasa. Akaniambia, mama, una habari gani? Nikasema nilisikia habari za Eno jana kuwa wamemuweka kituoni. Akasema mama, twende tukamsalimie. Nikamwambia sasa tunaenda bila chai. Akasema twende tukanunua hata hotelini. Tukawa tumeenda, kamtuma Mwenga kaenda akanunua hotelini. Baadaye yeye tulipofika akakaa nje, mimi nikaingia kituoni. Nilipofika kituoni nilimkuta mama mmoja amesimama mlangoni, akanikaribisha akasema karibu mama. Nikaingia nikakaa kwenye kiti, akasema umeleta chakula? Nikasema eh. Kionje. Nikaonja kile chakula, nikanimimina na chai kidogo, nikanywa. Nilipomaliza kunywa, akaniambia huyo mama, mimina chai kwenye nini, kwenye kikombe, hauruhusiwi chupa kuingia kule. Nikawa nimemimina ile chai. Akaitwa sasa, unamletea nani chakula? Nikasema Enosi. Akamuita Enosi, Enosi. Wale wafungwa walioko kule wakasemaje? Enosi hayupo, walimpeleka usiku hospitalini. Roho ikashituka. Baadaye nikamuuliza hospitali ya wapi? Mama huyo akakaa kimya. Nikarudia tena, mama, hospitali ya wapi? Akakaa kimya mpaka mara tatu. Ikabidi nitokemo tu. Kaenda kumwambia mwenzangu, sasa umesema eti wamempeleka hospitali. Walimpiga mno, aliumia mno. Hospitali ya wapi sasa? Mwenga akasemaje, mama, tuanzie kule kwa Domisiani. Nikamwambia hapana, hata zamani pale hospitali hiyo ilikuwa haijajengwa, walikuwa na mpeleka wapi? Nyabugera. Twende kule kwenye hospitali ya rufaa kule. Tukawa tumeteremka tukaenda mpaka huko. Baada hatujafika pale hospitalini, nikasikia nyuma yangu pikipiki inakuja. Walipotufikia wale watu wakasimama. Sasa mimi nikaanza kuwaza, hawa mapolisi tena wametufuata. Kumbe alikuwa ni yule baba aliyeibiwa sijui ni beteri la gari aliyeibiwa hilo beteri alikuwa ni huyo baba. Walikuwa watatu wamebebana kwenye pikipiki. Huyo baba akashuka na mwingine akashuka, wote wakasimama. Wakamuuliza Mwenga, maana wanamjua yeye. Wakamuuliza, na huyu ni nani? Akasema huyu ndiye mama yake na nani na Eno. Sasa yule baba akasemaje?
Mama, Enosi alipigwa sana jana, ila alipigwa na polisi kule kituoni. Mimi sijampiga, alipigwa kwa ajili ya ubishi wake. Kitu alikichukua, halafu anakuja kukubali kule mbele ameshaumia. Si angelikubali tu, yani mimi sina shida na kufunga mtoto wa mtu. Angelikubali tu hapo hapo yangeliisha. Sasa yeye akawa mbishi, akawa mbishi. Sijui mama wewe unasemaje? Mimi nikamjibu, sasa nisemeje? Ungeliniuliza jana, unaniuliza leo, yameshanifika shingoni. Mtu ameshafika na kulazwa, nitakujibuje? Akanijibu ndiyo hivyo.
Kufikia sasa, kwa taarifa zilizokuwepo ni kuhusu huyo mdogo wangu kushambuliwa na maaskari. Taarifa nilizopata awali ni kupigwa na maaskari baada ya kukamatwa kuwa alisusiwa ameuziwa betri la wizi, na baadaye nilipata taarifa nikiwa nje kidogo ya mazingira haya. Baada ya kufika nilikuta mama wameshatoka kule hospitalini, lakini taarifa nilizopata juu yake ni kwamba alipigwa. Mimi nafikiri sijaamini na hilo, kwa sababu nilifika nikaangalia ule mwili mimi mwenyewe niliona kutoka saa 3 asubuhi kufikia muda wa jioni walioenda kuangalia ule, tulipoenda kuangalia ule mwili nilikuta mimi tayari ameshaanza kutaiti, suruali ile imeshakamata pamoja na ile nguo ambayo kwa amevaa imeshakamata. Sasa nilishindwa kuelewa ni tatizo gani hilo ndio mpata. Nao mimi kama mdogo wa familia, walikuwepo wakubwa zangu ambao ni mjomba pamoja na baba wadogo. Tulizungumza asubuhi tukiwa tunabishana kwamba huu mwili hatutakiwi tuuzike, lakini baadhi yao walazimisha huu mwili unatakiwa uzikwe, maana tayari walikuwa wameshamaliza kukubaliana kule kwamba tunatakiwa tuuzike huu mwili.